Okay, bana, leo tunaanzia kwa Yusufu. Yusufu alimgusa mkono Jemo na kumwambia kulikoni, umefanya nini? Ila Jemo akamwambia hivi, achana na mimi. Kisha bwana mkubwa Yusufu akapigwa simu na anko yake akamwambia kwamba yeye na Jemo wajiandae jioni ya hii ya leo waweze kupanda kupata iftari pale kwenye hoteli ya kina bwana mkubwa Alaz. Kisha Jemo akapata zile taarifa. Kwa upande wa pili, bwana huyu bibi anamlaumu Faruk kwa kumdanganya kwa kumpa ushauri wa kipumbavu. Mwisho wa siku bibi yule aliamua kuchukua bunduki ya bwana mkubwa Faruk pale bwana mkubwa Faruk alipotuma kamletee maji. Sasa kwa upande wa pili hawa bibi wanarudi pale wanakuta Devran, kulikoni, mbona umeandaa meza kubwa hivi? Kuna nini? Anambia kuna ugeni mkubwa. Nataka leo tuweze kupata chakula cha pamoja. Mwisho wa siku bibi mama kana kataa, ila wageni wote walikuwa tayari washafika eneo lile. Wageni wale walikuwa ni akina David, na mwisho wa siku kila mtu alipata kusalimiana na dada yake mkubwa Aziza alipata kusalimiana na Jemu, ila mwisho wa siku bwana mkubwa Devran anambia jamani, karibuni tafadhali tukae, mama naye pia karibu tukae, haina haja ya kuwekeana kinyongo. Mwisho wa siku nao hadi wapishi wakaliko, jamani, na nyinyi pia ni wa familia yetu, tafadhali naombeni mketi tuweze kupata chakula pamoja. Mwisho wa siku wakakaa wote wakaanza kutaka kupata iftar. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Hashim naye alikuwa yuko na familia yake pamoja nao wanapata iftar, ila mwisho wa siku Melissa akaambiwa muonyeshe bibi yake zawadi aliyompa. Ila yule bibi akamwambia hiyo bangili haifai kwenda nao shule, nipe basi mimi ndio nakuwekea. Sasa mwisho wa siku kumbe mamake na Melissa akamwambia kulikoni, mbona wamenywea, kuna shida gani? Akasema hivi, unajua mwezi wa Ramadhani mwezi wa kuwapa watu wenye mahitaji vyakula. Mwisho wa siku yule bwana akakubaliwa ombi lake, akapeleka kile chakula. Sasa huko nako bibi Aziza akamwambia tulia, haina haja kwenda kuhangaika na dogo zako, kuna watu shirika maalum. Mwisho wa siku Uncle David akasimama na kutoa shukrani za dhati kwa familia ya Bwana Devran pamoja na Azize. Akamwambia nashukuruni sana jamani, na pia sisi ni ndugu jamani, cheers cheers, amina amina, watu wapiga cheers. Sasa kwa upande pia Jemo bwana alipata kupigwa simu ya kuulizwa kazi umemaliza, ila akashindwa kuzima ile simu, ila mwisho wa siku akafanikiwa kwamba kulikoni hiyo simu umetoa wapi? Ila bwana Yusufu akapata kujua hiyo simu imetoka wapi. Huku bwana mkubwa Devran alipata kumwaga mke wake, akamwambia kwamba natoka mara moja, kwani alimuona bwana mkubwa Yusuf. Na huku Hashim alipigwa simu na ule mbea kwamba huku garden kwako kuna mtu bwana mkubwa ambaye anashukuru. Sasa kwa pale pili hawa yule alikuwa anapiga story yenyewe bila kujua hata kinachoendelea. Mwisho wa siku bwana ule Sonaka ambaye nataka nikuoe Melis, mama Melis tafadhali naomba nile. Ila mwisho wa siku bwana Hashmit alipata kwa fumana hapa, kulikoni mnafanya nini hapa? Sasa huko nako bwana mkubwa Devran anapigwa mikwala na Yavuze, lakini Yavuze anamwambia sikiliza, sasa hivi nataka utoe mamlaka yako yote, kila kitu chako kwenye kampuni yangu tafadhali, kabla sijaambia mama yako nini maana chikidani. Yakati kupiga story bwana, alitokea bibi Vera huku akiwa ameshika bunduki, kila mtu anamwambia tafadhali Vera, eka hiyo bunduki chini. Ila mwisho wa siku yule bibi anambia sikia, acha nijue mbele yako ili ujue kama nakupenda Devran. Yule anataka kufiatua risasi bwana. Bwana mkubwa Yavuze alipata kwenda kumuokoa bibi Vera ili asiweze kujiua pale mbele ya watu.